Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Simple the Boy. Kuna tetesi ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Madam Wema amerudiana rasmi na Whozu. Ikaona isiwe kesi tumtafute Simple kwa sababu Simple ni moja ya familia ya Wema, lakini pia kwenye hivi vinavyoendelea pengine yeye anaweza akawa anafahamu nini ambacho kinaendelea. Na kama sikosei, hivi juzi juzi tulipata nafasi ya kuona mabishano baina ya watu wawili ikiwemo Whozu pamoja na mzazi mwenzie ambaye ni Tunda. Kwa inasemekana Whozu bado anamtaka Tunda na Tunda inasemekana kwamba bado anamtaka Whozu. Tuko na Simple. Simple yeye anamfahamu vizuri kabisa Whozu, lakini pia ni familia ya Wema Sepetu tuko naye hapa. Mimi naitwa Laila na hii ni Mbengo TV. Simple, mambo vipi?
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima wa afya.
Tuingie hapa kwanza. Unazungumziaje hili swala jipya ambalo lipo kwenye mitandao ya kijamii kuwa penzi limerudi?
Bana, mada ni nzito. Nikiwa kama msemaji wa familia, kiukweli mimi mwenyewe nakwenda kama nyie, nisiwe muongo.
Wewe mwenyewe unakwenda kama kwamba tumesikia.
Kama nyie, yani kwamba tunasikia. Japo masikilizo yangu na nyie ni vitu viwili.
Tofauti.
Nyie mnasikia kwa watu huko nje nje, mimi kuna muda naingia ndani ya familia, nauliza nasikia. Na kuna simu ambazo ukiongea na madam, ukizisikia tu anavyokujibu unajua madam ana furaha. Manake hapa Chibaba karudi. Yaani kuna simu ukizisikia una haja ya kumuuliza eti Chibaba karudi, unaona Atakuwa yani kusoma hujui hata picha huoni.
Hapa unaona kabisa hapa tayari.
Yaani kuna simu ukiongea nazo, yani kama ulikuwa unaomba shilingi 5,000 anakupa 100,000. Kama ulikuwa unaomba shilingi 20,000 anakupa milioni, unaona kabisa hapa anayempa furaha karudi.
Sasa.
Kwa mimi kwa hisia zangu Chibaba karudi. Sababu mama ana furaha sana.
Bi mkubwa furaha ipo kubwa sana.
Furaha kubwa sana. Kwa hiyo na siku zote mzazi afanyaje?
Akosei wanasema.
Kwa hata kama aliteleza, alifanya nini, atakapokuwa madam mimi nipo, nikiwa kama msemaji wa familia nipo. Atakapo nipo.
Kuwa popote pale.
Nipo. Yaani iwe upande wa kikeni, iwe upande wa kiumeni, takuwepo tu. Kwa hiyo kama akipigwa tena nitaondoka naye tena, akirudi nitarudi.
Kwa kumbe ile ya mara kwanza kupigwa ilikuwa ni kweli kapigwa. Maana jicho ile lilikuwa limevimba.
Jamani, si nilisema mimi, kwani mama hajui kama nilisema? Si nilisema kweli? Na hivyo vitu si vipo kwenye maisha ya kawaida.
Najua fikiria. Kweli kabisa mahusiano yapo ya design hiyo.
Mahusiano yapo, kupigwa ipo. Mimi na siku ya pili leo nimeenda kumpiga mpenzi wangu hapa. Ndio maana stress nimekuja kutengeneza miguu. Tunawapiga lakini tunawafanyaje?
Nawarudia.
Tunawapenda, sio kuwarudia tu.
Sawa sawa, mnawapenda.
Kwa hiyo nimekuja hapa kidogo napoteza poteza stress, nijue mbinu gani za kuingia.
Mpya.
Nikiona nimeshindwa namwambia Whozu, bwana mimi nimempiga mwanamke wangu, wewe una uzoefu wa kubembeleza, nisaidie.
Sawa sawa.
Atanisaidia. Whozu ni bado ni rafiki yangu, ndugu yangu, na tunafanya kazi.
Mshikaji wako sana.
Kuna watu tu wawili watatu wametaka kutugombanisha tena, hususan nyie waandishi.
Mimi tena Simple.
Ni nyie.
Sasa mimi naugonda kugombanishaje wakati mimi
Sisi tunasema mtu anakunywa maji, nyie mnasema mtu anakunywa maji.
nyinyi mnasema
Mtu anakunywa maji, nyie mnaenda mnabadilisha kule, mtu anakunywa maji. Sasa maana yake nini?
analisha.
Analisha. Nataka kutugombanisha, yule mwingine anaenda kusika kaedit vipi, kasema mimi nimemwambia Alikiba hajui kufanya promotion. Eti yeye promotion anamtegemea Mwijaku. Mimi ndo nimesema vile. Hizi teknolojia hizi zitakuja kutufanya sisi tugombane jamani na watu.
Yaani
Alikiba hawa ni waongo na hiyo clip sio mimi nimesema hivyo. Hapana, mimi siwezi kusema hivyo.
kuzungumza vitu kama hivyo.
Wewe umetoka na mimi Ilala.
Jua. Yaani wewe ni mtu mwema kabisa, mtu wa maana kabisa wewe.
Tuna maana kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo bana, swala la mahusiano kwa kweli sio swala la kuingilia. Na mimi nilishazungumza. Mimi nilikuwa na nukuu, sio kama nilikuwa na shauri. Nilinukuu mama alisema kipindi kile cha ugomvi.
Kipindi kile sasa wamegombana,
Mama alisema yule baba mimi sifanyaje?
simtaki tena.
Simuhitaji. Lakini mimi nikamwambia kaa siku ngapi? 3.
Tatu fikiria.
Fikiria urudi tena. Sasa wakati nasema vile kuna mtu kaenda kuishia pale pale tu. Puf!
Akakata ile ya kati siku tatu fikiria.
Alinikwaza yule mtu akiniletea maiki yake yule atajiona yuko uchi. Namkumbuka mpaka leo.
Nataka kugombanisha.
Kwa hiyo mambo ya mahusiano mimi ni washauri tu watu, hususan ya mastaa, sio ya kuyaingilia.
Sawa sawa. Natamani pia.
Tuzungumzie.
Naomba tumchukulie msasa jamani. Msasa ndio upi? Ule pale mdogo mdogo, huo mweusi huo, mweupe huo huo.
Mambo haya ya maana kabisa. Huu hapa huu.
Msasa.
Si ndio?
Mpe mtu msasa nisugue.
Mambo ya maana kabisa, mambo ya misasa na nini.
Na hili jiwe linaenda la magaga hili.
Turudishe liji. Au unao pia unataka?
Kwani mimi mguu wangu ndo umechacha hivyo?
Una majiwe, unasuguliwa mpaka na mawe.
Kwa hiyo mimi ni washauri tu ndugu zangu, kwa sababu mambo ya mapenzi ni mambo mazito. Unajua furaha ya mapenzi ni tofauti. Vikombe viko vingi, lakini kikombe cha mapenzi ni kikombe cha ajabu sana ambacho hatakiwi kukiingilia. Sisi sometimes tunafanya vitu kwenye miemko, lakini kuna maisha ya uhalisia kibinadamu. Issue ya mapenzi ni issue sensitive sana.
Okay.
Yaani sio mtu ya kuja kwa haraka haraka mtu kapigwa ukaja ukasema usirudiane na yule mkorofi. Yale mapenzi, yale maumivu yanaisha. Lakini feelings ya mapenzi kuondoka sio kwa staili hiyo ambavyo tunaitegemea sisi.
Kweli sio uongo.
Wale madam na Chibaba, kama penzi lao likifika mwisho litafika mwisho, sio kwa maneno hata ya watu. Litafika mwisho automatically.
Na pasi na kupigana.
Bila hata kupigana, bila ya nini. Anaweza akaamka tu Whozu usiku akasema bwana mimi na wewe leo kuanzia leo mapenzi.
Mapenzi yameisha.
Anaweza akaamka Chimama akasema bwana
Basi kila mtu aendelee na maisha yake.
family life tulipofika ndio mwisho.
Ndo mwisho.
Kwa hiyo sio issue ya kuingilia mapenzi. Na huo ni mfano nimeongelea, lakini kwa watu wote ambao tunaishi kwenye maisha ya kawaida, tuachane mambo ya kuingilia mahusiano ya watu.
Sasa.
Umezungumza issue ya Tunda. Issue ya Tunda inaweza ikawa iko kwenye sehemu mbili. Tunda ni mtu ambaye pia ubongo wake unaamkaga sometime na vitu anavyoviwaza yeye. Anaweza kaamka tu akasema leo nataka tu niliharibu lile penzi tu.
Okay.
Akajisikia tu kusema kwamba huyo Whozu ananitaka. Sio, unanielewa vizuri.
Elewa.
Lakini kiukweli Whozu hayupo kwenye moyo wa Tunda kabisa. Na sidhani hata Tunda kama pia anayo mawazo ya Whozu, lakini anaweza tu akaamka tu kama bwana mimi navuruga tu mambo basi.
Kwenye kuharibu sasa hapo. Sawa sawa.
Kwa kama anaamka na mafeeling yao akahisi kwamba huyu mimi nimezaa naye nikiwa ndo baba watoto wangu, maisha yataendelea na vitu kama hivyo, hatuwezi kujua. Lakini uhalisia ni kweli kwamba Whozu, hii hata ikiingia sikutishi. Whozu hamwazi hivyo, yani kwamba bwana mimi saizi hapa ishatokea hivi, nirudi kwa Tunda.
Hapo nimeelewa.
Umeshanielewa. Kwa hiyo kama likitokea sisi hatuwezi kulisemea kwa ubaya. Wale ni wamezaa, unajua wazazi wale.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nisingeshauri wanuniane kiasi kwamba hadi mtoto akose amani.
Maana majibu wanajibishana.
Wale wanatakiwa tu wakubaliane tu kwamba lilikuwepo likaisha, ila mtoto yupo.
Yupo.
Umeshanielewa? Ili waweze kuwa na amani, kwa sababu Lola anampenda baba yake, anampenda Chimama.
Sawa sawa. Na akikaa anaweza kukwambia Chimama.
Kwa hiyo kwenda kwa baba yake ndio kwenda kwa nani?
Chimama.
Kwa Chimama. Kwa hiyo amani ndio inaweza kuwafanya wale
Sawa.
wakawa sawa, kwa sababu mwisho wa siku wana mtoto. Mimi siamini kwa yale majibu yaliyotokea siku mbili hizi kwamba wana amani hata kuambiana bwana niletee mtoto.
Hapana.
Sasa haina maana, kwa sababu wewe unatafuta riziki kimpango wako, wewe unatafuta riziki kimpango wake, wewe una bwana wako, yule ana mwanamke wake. Wangefanya tu yaishi. Japo Whozu alishaniambia bwana inabidi na wewe uingie kwenye familia yangu uwe msemaji, lakini sasa siwezi kujigawa pande mbili. Haya, limetokea Whozu kampiga Chimama tena, natakiwa nisimame wapi hapa?
Hapo unakosa pa kusimama hapo.
Siwezi kusimama. Kwa hiyo kule
Lakini ulianza mbali na mama yako Simple.
mimi Wema ni kitambo
Mama yako yule kipenzi kabisa, mama wa familia.
mno, yani mimi Wema hapa saizi akiniona, sio hivi nazungumza hapa, akiona namuita madam anakasirika. Nisikufiche, anataka nimuite mama kwa sababu yeye mimi hawezi kuniita Simple.
Nataka muite mama.
Wema hawezi kuniita Simple. Ananiita
Nakumbuka nilisikia wakati tunazungumza naye anakuita mtoto.
hawezi, yani hawezi, ataniita Maisani, ataniita mtu. Hawezi kuniita Simple. Na watu wanaweza wakachukulia tu kitu cha kawaida. Mimi sijawahi kufanya birthday kwenye maisha yangu. Nisikufichini, nawaambieni nyinyi mnaonitazama vilamba mchuzi, mnaoniona mbaya, kwa sababu kuna mtu tu hamjui Simple, lakini anaweza tu akasema hili kaka nalo li vipi? Nafanya kazi Clouds, mtangazaji, coordinator wa ma-event yote makubwa unayojua wewe Tanzania. Kwa hiyo ukiniuliza huyu anafanya nini, jiulize wewe unafanya nini kuniangalia, utajua mwenyewe.
Unafanya nini?
Mimi nilikuwa sina mawazo ya kufanya fanya birthday. Mimi sinaga hizi mambo za kufanya fanya birthday sijui nini. Mimi ni
Watoto wa Ilala tunaga mambo hayo.
sinaga. Yaani mimi ni mtu wa leader ipelile, nimemaliza.
Sasa.
Hiyo sijui kwa mwaka gani, kama mwaka 2017 sikosei, 15, 16, no 2014, muda mrefu eh.
Wrong time kidogo.
Kipindi kile nilikuwa natangaza Bongo Flava kama sikosei.
Kipindi hicho mimi ndo niko chuo. Niko shule.
Niko kwenye radio na Adamu akanisikia anasema mimi leo birthday yangu afu sionage hata siku kwa nini watu wanafanyaga ma birthday, anaga hata deal. Wema akanipigia simu, haiwezekani toto. Ukitoka hapo njoo nyumbani. Nimefika nyumbani nimekuta makeki, kumepikwa, kumefanywa hivi, kumepambwa, hapa kuna shughuli. Yaani wakati natoka nishasahau kama kuna mambo ya birthday. Mimi nikajua bwana nini.
Nikamwambia.
Akaniambia nafungua hivi keki naona birthday Simple the Boy. Wageni wakina Bite wamekuja pale, wakina Esther sijui nani, yani fujo fujo, yani ha! Huyo mtu sio kusema kwamba mimi si ni dada yangu si nani, ni mtu ambaye yeye ananifeel, yani mwanangu. Kwa nini mimi nisimheshimu?
Sawa sawa.
Mimi kwenye familia yangu hamna mtu aliyosema bwana yeye hata happy birthday.
Kuna zaidi ya Wema.
Lakini yeye alienda kununua keki, akanunua mashampeni usiku akanipeleka. Kipindi kile nakumbuka Bilikana zilikuwa haijavunjwa sijui. Kitu kama hivyo, kuna sehemu tulienda, sijui tulienda club gani, yani mambo yote kamaliza yeye usiku kucha yuko na mimi. Ushanielewa? Akanipa na zawadi kubwa sana nakumbuka. Kuna zawadi alinipa ambayo ilipotea potea hapa katikati katikati. Sema sio ilipotea, niliuza tu. Zawadi siuza.
Inauzwa.
Inauzwa. Mama niliuza zawadi, sikuficha. Kwa hiyo nikauza. Maisha yakafanyaje? Yakaendelea. Huyu dada D huyu ananipigia simu. Dada yake Wema.
Sawa sawa.
Ushajua kama ni mwanafamilia. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo kifamilia hutaki kuyaingilia sana. Kikubwa tu mimi namuomba Whozu amlinde mama, kwa sababu watu wanaongea vibaya sana nje kwa sababu yake. Sasa hivi aonyeshe mfano kwamba mimi ni mwanaume strong, na uwezo kuwa na Wema na nikahakikisha ninamfanya 1 2 3. Kwa sababu Wema nani, Whozu hana njaa. Whozu ni tajiri. Mimi wakati hawajagombana na nilijisikia vibaya sana, sikufiche mama Whozu alivyompiga, alivyogombana na mama, kwa sababu nilikuwa najua kabisa yale maokoto ya juu kwa juu yanaondoka. Kwa sababu Whozu kila Jumanne mimi ananipa hela 100,000.
Nakumbuka hilo swala.
Sheikh kwambia 100,000. Kwa hiyo Whozu sio kama ni mtu anaosema sijui analelewa na madam sijui nini.
Analelewa nini, maneno mengi.
Whozu anani, yani Whozu ni mtu ambaye hana noma. Ni kweli mtu wa Moshi ana tabia za Kichaga sijui zile zinaita nini?
Mbaili wanasema.
Baili, lakini sio kama ambavyo wanafikiria. Kanunua cheni ile ya milioni 10 ile ya kwanza aliomba msamaha, kaweka ndani. Na sasa hivi mambo ni mazuri, Wema ka stop mambo yote, anamwangalia boyfriend wake kama wamerudiana, kwa taarifa ambazo nimezisikia kama wewe. Kwa mimi nitaenda nyumbani nikaangalie kweli penzi limerudi, na nikae na mkubwa pale niambie bwana sikiza nikwambie bwana. Mimi sasa hivi nitakuwa karibu na wewe, nikiona lolote namwambia madam bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ada.
Japo kuingilia mapenzi sio sawa, kwa hiyo jirekebishe ndugu yangu.
Jirekebishe. Sawa sawa.
Na walimwengu nao wanataka, watu wanampenda sana Whozu na Wema, nisikufiche.
Ni kweli. Penzi limenoga.
Ila wanaopenda wengi hawasemi.
Yaani unajua sio kila mtu anaweza akazungumza kwamba mimi penzi la Simple nalipenda.
Ewa. Sasa kama unajua kuna watu hao wachache ambao wanasema wapendi, jiongeze sasa, fanya mifano. Kama kuna hiki, kuna kitu ambacho unahisi kwenye familia ya Wema hakiko sawa, jaribu kukiweka sawa, kwa sababu unajua huwezi jua mbeleni. Yaani kama kuna upande usi umefanya nini, wewe weka sawa. Sisi si binadamu, unafikiri binadamu anakasirika milele? Ukimuomba msamaha binadamu analimaliza tu, umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani ni hayo tu. Hayo mambo mengine ya mjini mjini tuyaache.
Tuachane nayo. Sasa
Niko na Nancy hapa, kazi yake ni nikaanga tu mwili.
sawa. Na nataka pia tuzungumzie kama familia baada ya kusikia sasa madam amerudiana na Chibaba. Nini ambacho kimeamuliwa sasa tukichukua watoto wawili?
Kwani unafikiri familia hawajui kama Wema ni mtu mzima? Wanajua. Yaani utamuingilia Wema umshike bakora umwambie bwana sikiliza hapa.
Ulituambia huwezi kurudiana naye, imekuwaje?
Huwezi kurudiana nayo. Eti kwani kuna mtu anaenda kumshika paja anapokutana na Chibaba?
Hakuna.
Hakuna. Huwezi kuizuia starehe ya mtu. Wewe starehe yako nini?
Starehe yangu mimi kuzungumza.
Tukuzuie usizungumze?
Hapana, mtanitesa.
Sasa umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuingilia kila kitu, ila tu sisi tunachokifanya kama familia sasa tunaomba amani. Hamna mtu ambaye anaweza kupenda kwamba mtu wake wa karibu aone ana matatizo. Yaje tu automatic, lakini asije tu kwa sababu yamekuja.
Yamekuwa.
Yani yaje tu automatic, kama hili lipo haliwezi kukimbiwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingilia, yani kwamba huyu asiwe hivi asiwe. Anaweza kuingilia atajitesa. Sababu Wema pia naye sio mtu wa kusema uanze kumkalia chini, utapoteza muda.
Tapoteza muda kwa sababu kuna vingine anasikiliza, kuna vingine hasikilizi.
Yes, binadamu kama wewe. Yeye atakuuliza mimi nakuja kukushauri lipi? Utajibu nini? Kwa nini unaniingilia?
Bidi unyamaze kimya.
Mimi naongea hivi kwa sababu mimi ni msemaji wa familia.
Sawa sawa.
Nikitoka mimi anakuja Peti.
Kama mimi sipo. Umeshanielewa? Mimi ninachokisema kikubwa ni amani tu, na ushauri wangu naenda kwa Bwana Whozu. Kwa wale wanaopiga piga kelele wafunge mdomo chibaba, onyesha haba zito lililoenda shule, haba lile la kwenye gazeti la Sani, haba kubwa.
Haba. Lijae nchi.
Haba la milindimo. Yaani wewe chukua vile misemo yote ya huko kwenye mamedia mawapi ambayo lina conclude mapenzi, afu wewe yafanyie kazi kwenye mwili wa madam.
Oh, madam.
Mkomeshe.
Sawa sawa. Simple. Nataka pia tuzungumzie hili.
Mguu muone unapong'aa.
Nimeona kama sio wa kwako. Maana ulivyokuja na sasa hivi ni tofauti. Simple, nataka pia tuzungumzie hili ndugu yangu. Tumeona mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu yako Lukamba amemgonga Brown.
Bana, ile sio kipindi chao cha DSTV kile. Ah, kile kipindi bana.
Sijaelewa hapa. Lakini amemgonga mpaka Brown kapelekwa hospitali na kesi nasikia iko polisi tayari.
Yule. Ah, Meja Kunta Jafa. Wewe ulikuwa upo kwa shule. Meja Kunta sikafa kwenye mtaro huko, tukaja kutoa huko mara sijui nini.
Tukalia sana kipindi hicho niko shule kweli.
Tukaambiwa kapata mara kaamka yule mwingine aliyokuwa padri sasa hivi aitwa nani? Brian sijui Bruno sijui Brian sijui yule wa Mafikizolo, aite Mafikizolo. The Mafik. Rhino. Si alisema kaanguka kwenye nani mapikipiki huko Kigoma huko.
Rhino. Kafa.
Kaonekana kaka hivi na Elemenga. Kuja kuelewa huko sijui Baba Levo ananichafua sijui nani ananichafua sijui nani sijui aliwataja nani. Kwa hiyo yani ni vitu vya nani hivi wewe unataka kuniambia Lukamba hajui kama kuna jela?
Anajua.
Wewe mgonge mtu ule si unaenda mahakamani ujue asubuhi kweupe. Maana yule hadi atoke pale na hiyo video utakayoilipa hapo, na mimi ninavyomjua Brown yule anataka kwenda kuongeza tattoo, unafikiri utalipa bei gani?
Kwamba sio kwamba hela itakafanya vitu vya muhimu, aenda kuongeza tatu.
Yule Brown yule hataki hela za kufanyia kujenga, hataki kufanya. Yeye anatongozwa ili aongeze tattoo tu duniani hapa. Yule kaletwa kwa ajili ya mwili ujichore, yule ni ubao. Anajikaanga matatu yule mpaka juzi kaniambia nataka hebu akanifungulia jicho hivi huku ndani ukiangalia huku siwezi kuweka hata matone huku. Kaambia kaka utakuwa kipofu.
Ataweka tatu kwa watu sasa hivi.
Mwili umeanza kujaa. Nikamwambia kuna visigino kwa sababu visigino kuna rangi nyeupe chola chola huko.
Ya unyayo.
Visigino si ndio nyayo. Kwa hiyo issue ya Lukamba ni kweli kuna tetesi za kwamba yule nani anaitwa yule dada mwembamba nani? Sesi.
Unstoppable Pendeza wanasema. Sio Sesi. Mbona Sesi tena?
Sijui nani, sijui Pendeza Pendeza amejiweka pale.
Pendeza anaitwa. Kwa Brown.
Na Pendeza swala la kulea anajua. Kulea? Mimi si nimeenda kufanya interview kule kwa Lukamba. Oh, msiondoke kwanza mpikiwe chakula mle. Nikamwambia sisi media bana. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya interview na huyu cameraman.
Taki mambo hayo.
Baada ya hapo sisi tufanyaje? Tuondoke. No baby, hao ni wageni wetu. Unajua unachokifanya ni kikubwa wale. Kaona hii treatment ya huku Lukamba hatoki. Nilipokuja kumuona Lukamba kaachia ile ngazi, nasema hii lazima itamtesa hii. Kwa sababu yule dada anajua kukea. Unajua kuna mtu ana mahaba afu anajua kukea kama huyu anonifanyia scrub. Yaani huyu anajua kukea mfano, ni kweli? Unajua? Ila hela huna. Sasa hawezi kulea.
Kwa hawezi kulea yeye.
Huyu anaweza kuonyesha care lakini kulea yule dada anajua kukea na ana hela, kwa hiyo anakulea unakuwa kama mtoto.
Hawezi.
Kwa kuna vitu ukipishana navyo unachanganyikiwa. Halafu Brown
Ba?
anajua kujilea. Yaani yeye ukimlea, ukimkea anajua kujiposition kwenye hiyo care.
Afanye nini?
We unafariki.
Enjoy. Kwa ndo kinachoendelea sasa hivi.
Yaani Brown anajua kutoa begi, yani begi lile kwamba wewe unalo si ndio unajua unanikea, anajua kulichomoa. Yaani Brown kumbe yule Brown kiboko yule. Yaani Brown ukienda na hela yako inabidi ujipange. Yaani kama vile nyonya damu. Bwana Brown, mimi ni mwanangu.
Kama Brown yuko kama nyonya.
Kwanza big shout out kwa show yenu nzuri ambayo mnafanya, ambayo Whozu pia yupo. Ile show mimi naipenda sana kwa sababu ina watoto wa nini sijui.
Ile wanasema ni watoto wa mjini, watoto town ambayo inatokea DSTV.
Naipenda sana. Ambayo ndo Lukamba pia kaingizwa huko kwenye hiyo rais. Ndo mambo ya kugongana na nini ile show inoge hiyo.
Kwa hiyo mambo ya kugongana yakatokea.
Hayo hiyo si mitazamo. Kwani unamfunga mtu kutazama?
Sasa huwezi kufunga.
Kwa hiyo mimi nimeliona.
Kwa maana hiyo kumbe kitu kwa pale ni show yani.
Ni show wewe Lukamba kwa hela gani alikuwa nao mgonge mtu akamlipe bwana wewe. Hebu niacheni mimi nikawa kwenye usafi sasa hivi.
Lakini wanasema ile kesi iko polisi.
Sawa.
Tusubirie.
Tusubirie kama ukweli iko polisi tutaiona, sababu hatuwezi kuyaongea ya huko, lakini pia kama Lukamba kafanya vile kakosea. Sababu swala la mambo ya mapenzi ni kweli anauma, ndio aliyokuambia mapenzi sio kitu cha kuingilia, lakini kuna Stara ya vitu, sababu unaweza ukaendekeza uchi, unaweza ukaendekeza mapenzi ukajikuta unaenda jela. Alafu yule uliomwendekeza anaendelea kufanyaje? Watu wanaendelea kumdabua. Kwa hiyo uko jela unateseka na vitu vingi, huku mtu anadabuliwa. Kwa hiyo wewe bora tu ukaushe, ujue tu utafute mwingine wa kudabua, maisha mengine yafanyaje?
Yaendelee.
Hata wewe nakushauri kwa sababu unaonekana moyo wako mdogo.
Mimi napigana tu.
Utakapoona unaona sasa. Kwa hiyo unashangaa vipi Lukamba kumgonga yule?
Nakupiga na kupasua. Kwa kumbe mimi na Lukamba tuko sawa.
Unaniuliza? Mimi nakushauri wewe mdogo wangu, swala la kuendekeza nyege, eti kuendekeza nyege, swala la kuendekeza starehe za mapenzi itakuja kupeleka pabaya. Ukiachwa achika.
Kwa nikubali kuachika.
You never know.
Sawa sawa.
Unaweza kali maisha kweli. Ah, mtoto unavyonisugua huko kwenye vi. Yeah. Naondoka na wewe leo.
Unampeleka wapi sasa? Si umefunga?
Ah, yeah.
Ramadhani ndugu yangu. Ya ngapi leo?
Ah, kufunga
Ya ngapi? Sawa, ya ngapi?
ipi sasa? Maana mimi nafunga zote mbili.
Hii ya leo. Hii ya Kiislamu sasa.
Ya Kiislamu leo sio ni 15, sio 10 na ngapi, kitu kama hiko.
16 leo bwana.
16 na ya kwa sababu mimi nafunga zote mbili.
Tunaelekea jioni, kwa hiyo tunasema 17 na nusu. Kwa huku unafunga na huku unafunga. Sawa sawa, hapo
Kwa hiyo kesho kutwa Ijumaa nadhani sina haja kuelekeza, tunaenda kwenye Ijumaa Kuu.
tunaenda kwenye Ijumaa Kuu. Swala letu liko mezani.
Swala letu kwa mezani, naomba niwaambie jamani, Jumamosi, I mean Jumatatu nitakuwa na press pale Roast Beach, waandishi wa habari wote tukutane pale. Kuna jambo sasa zito nimepewa kama mwanafamilia, nije niliweke hadharani.
Kama mwanafamilia.
Kama mwanafamilia nimepewa jambo niliweke hadharani. Watu wamechoka na sasa hivi watu wanafanya vitu vyao, sisi tunabaki kuwa wasemaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Roast Beach nitakuwa na mazungumzo na nyie waandishi wa habari, tukutane pale. Mambo mengine tutayamaliza hapo.
Sawa sawa.
Umefunga? Niwaalike okay, sawa. Sawa basi, naomba kesho mje na mnipigie simu niwaelekeze mje kula futari.
Wale kitu futari.
Naomba mje kama wanafamilia, waandishi wa habari hata wangapi? Hivi nichukue wangapi? Eti wangapi nichukue? Na wakaribisha kwenye futari pale kwa Dada D nyumbani pale. Mje kula. Msifike 6. Manake swala la kufutulisha nafsi iwe na amani.
Tu
So unafutulisha wanakuja watu 9, unaanza kusononeka, jamani wamefuata nini, mnanipa dhambi.
inakuwaje mbona wengi jamani, watu 6.
Msifike
Kwa maana hiyo tuje kuanzia mwisho wa 5.
watano tu, tumemaliza shughuli.
Sawa sawa, hapo nimeelewa. Hapo
Hilo mimi nitalisimamia na namjua Dada D alivyokuwa mzungu, maisha yao yatafanyika na mimi mwenyewe chini ya usimamizi mwana familia, msemaji wa familia.
Sawa sawa.
Naomba nimsalimie bibi yangu Mama Wema kokote alipo, tunakupenda sana.
Sawa sawa. Neno moja sasa kwa wale ambao wanazungumzia vibaya ili penzi baada ya kurudi na kusema kuwa madam ndo kajirudisha kwa Chibaba.
Hawajui ukweli na hao hawana wapenzi. Hawajai tokea asubuhi mtu hajaulizwa habari za saizi wala I love you. Sasa atapata atakuwa kipi cha kusema? Lazima atafute pa tafuta angalau. Hao wote wanaomwambia mama sijui kajirudisha sijui nini, hawana wapenzi, wanahangaika na dunia.
Na wangekuwa na
Manungaembe, manungaembe, unajua manungaembe? Wale ni manungaembe. Wewe maana haja ya kumbembeleza mtu maana yeye. Wewe maana mapenzi tu, akimpenda mtu anamuonyesha mapenzi na nini, na wale wenyewe wamependana basi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye kumbembeleza mwanaume wake sio kitu kibaya.
Sawa sawa. Yeye kumbembeza mwanaume wake sio kitu kibaya.
Yeye kama inatokea sio kitu kibaya, lakini kwenye hili la safari hii Chibaba nimemuona akaonyesha ujasiri. Kwa baba, kweli mimi nimeteleza kwenye kupigana pale kwenye mambo ya ugomvi, lakini kiukweli kama binadamu nimeteleza, naomba niombe radhi na vitu kama hivyo. Basi mambo mengine yameendelea huko nyuma. Sasa kama tayari ameshasameheana, nitauliza leo ninavyoenda niweze kujua, kwa sababu nina jukumu la kuzungumza yani Jumatatu, ili niweze kupewa sasa ule wanaita press release, niweze kuiweka vizuri wote.
Jumatatu kama familia. Na mustakabali mzima unavyoendelea.
Yani mimi naenda kusema kila kitu kwamba sasa maisha ya kule yako 1 2 3 4. Whozu utamuona akisema wala madam. Mimi nitakuwa nasema hata wakipigana wale usiku wa manane, yule kamnyofoa kope mwenzie, mimi nitakuja nitasema kanyofoa kope ya kushoto anadaiwa, yule kachukua hivi soli ya kiatu inadaiwa, yani kila kitu.
Hata kinyofua na kopi.
Hamna vunja bei msemaji wala nani, msemaji ni mimi. Nimemaliza.
Sawa. Bwana, mimi niseme tu umemsikia Simple the Boy amezungumzia swala zima la penzi la Whozu pamoja na mama yetu kipenzi Wema Sepetu.
Nancy, unanitekenya bwana, unanitekenya bwana, unanitekenya bwana.
Bwana, penzi limerudi. Mimi naomba tu nimalizie hapa. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.